Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni mimi rafiki yako mtume na nabii wa Agano Jipya Castor John Masolo kutoka huduma ya Holy Messianic Ministry. Nataka niongee kidogo na wewe ambaye umeitwa kuhubiri Injili katika ulimwengu huu, na nataka niongee kidogo na watu wa kanisa la Tanzania na ulimwenguni kote. Nashukuru wewe umeamka salama na unanifuatilia kwa muda huu. Unaweza ukamwambia rafiki yako mtumishi wa Mungu yuko hewani sasa, tunaweza kumsikiliza. Jambo nataka nikushirikishe mtu wa Mungu ni kwamba kwa kipindi tulicho nacho kuna watu wamepanga njama au wamepanga mbinu za kuliondoa jina la Yesu likose usamani ndani ya makanisa yetu. Leo kila unasikia mtu ameitwa na Mungu, jambo la kwanza analofanya ni kutaka kulipoteza jina la Yesu. Kila mhubiri unasikia baada ya kulitaja jina la Yesu anataja vifaa vya upako na jina lake tu. Husikii tena watumishi wa Mungu wakisema Yesu anaokoa. Husikii tena watumishi wa Mungu wakisema Yesu anaponya. Husikii tena watumishi wa Mungu wakisema Yesu anainua. Bali utasikia tu njoo upokee maji ya upako, njoo upokee chumvi ya upako, njoo upokee sabuni ya upako, njoo upokee keki ya upako, njoo upokee. Yaani ni vitu tu, hataji tena jina la Yesu. Nataka niwaambie ndugu wa Kristo ulimwenguni kote, duniani kote, ndani ya taifa la Tanzania, kama wewe hauna Yesu, hata upokee nini ni sawasawa umepokea vitu vya kiganga. Jambo la kwanza umpate Yesu. Yohana ile sura ya 14 mstari wa 6, Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Hakuna anayekwenda mbinguni isipokuwa kupitia jina la Yesu. Haleluya. Hakuna dini inayoweza kuondoa dhambi. Hakuna dhehebu linaloweza kuondoa dhambi. Hakuna dini itakayompeleka mtu mbinguni. Hakuna dhehebu litakalompeleka mtu mbinguni. Hakuna kifaa cha upako kitakachomfanya mtu aende mbinguni. Nataka niwaambie ndugu wa Kristo duniani kote na ulimwenguni kote, Mungu amenifunulia mambo ambayo makubwa sana, makubwa sana. Na tusipoangalia kwamba kanisa linakwenda kuanguka, kanisa linakwenda kuanguka. Kwa sababu kanisa lolote ambalo halimhubiri Kristo, hilo kanisa sio kanisa tena, bali litakuwa ni genge la wahuni, genge la wanyang'anyi. Petro anasema kwenye ile Mathayo 16:16, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu anamwambia Petro, Petro, damu na nyama havikufunulia hayo, isipokuwa Roho wa Baba amekufunulia hayo. Huyo ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kuomba unapohubiri kwenye mahubiri yako mtaje Kristo. Unapohubiri kwenye ibada mtaje Kristo. Taja jina la Yesu. Waambie watu Yesu anaokoa, waambie watu Yesu anaponya. Pasipo Yesu hakuna chochote. Ndio maana anasema katika ile Warumi 10:9-10, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Watu wengi leo wanatumia vifaa vya upako hawajaokoka, ni walevi, ni wazinzi, ni wachawi, ni washerati, hawana wokovu ndani, na ndio maana wanachafua sifa ya Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa kunielewa. Naendelea kunifuatilia. Kuna mambo ambayo tunataka tuliponye kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu kote. Barikiwa sana watumishi wa Mungu. Nashukuru. Najua kuna wengine mtaanza kupingana na hilo. So usipingane na hilo. Simamia kile ambacho unakiamini. Amen.